Wa golf. Tuondoke hapa nyumbani tuangalie habari za michezo za kimataifa sasa. Tuangalie ligi ya England. Hofu ya kuwepo kwa bomu kwenye majukwaa mawili ya uwanja wa Old Trafford unaomilikiwa Manchester United kumesababisha kuahirishwa kwa mchezo wa mwisho wa ligi ya England baina ya Manchester United na AFC Bournemouth. Taarifa zinasema kulikuwa na vifurushi viwili kwenye majukwaa mawili ya kukaa mashabiki. Jukwaa la kwanza lililokutwa na kifurushi kimoja linaitwa Sir Alex Ferguson na lingine linaitwa Stretford End ambalo nao lilikutwa na kifurushi kimoja. Hivyo kutokana hofu, wahusika wakaamua kuifutilia mbali mechi hiyo. Tangazo lilotolewa uwanjani hapo kabla ya kuanza kwa mchezo huo lilisema wameamua kufuta mchezo huo kwa ushauri wa jeshi la polisi, na baada ya hapo uchunguzi ulianza mara moja ili kuweza kubaini kama kweli kulikuwa na bomu uwanjani humo. Mapema kulikuwa na taarifa za kuchelewa kuanza kwa mchezo huo, ila baada ya majadiliano ya kina wakaamua kuahirisha mchezo huo hadi siku nyingine. Na katika taarifa yake chama cha soka cha England FA kilisema mchezo huo itabidi uchezwe hivi karibuni, ila hawakusema ni lini haswa utachezwa. Katika michezo ya mwisho iliyochezwa hii leo, matokeo yake Arsenal wameilaza Aston Villa kwa bao 4-0, Chelsea ikatoka sare ya bao 1-1 na mabingwa Leicester City, Everton wakaifunga Norwich bao 3-0, Newcastle United ikaifunga Tottenham Hotspur bao 5-1, huku Southampton wakigaragaza Crystal Palace bao 4-1. Stoke City wameilaza West Ham United bao 2-1. Swansea City imetoka sare ya bao 1-1 na Manchester City. Watford yenyewe imetoka sare ya bao 2-2 na Sunderland, na majogoo wa jiji Liverpool wakapata sare ya ugenini ya bao 1-1 na West Bromwich Albion. Hayo ndo ya soka, na kwa matokeo hayo ya bao ya Arsenal imepanda hadi nafasi ya pili na imemaliza ligi ikiwa katika nafasi ya pili. Spurs ambao wamefungwa na Newcastle wenyewe ndo hivyo tena wameshuka hadi nafasi ya tatu. Matumaini yao ya kuchukua ubingwa walipotea na matumaini yao kushika nafasi ya pili yamepotea, wamekuwa katika nafasi ya tatu. Katika ligi ya Hispania kama unavyojua, hapo jana FC Barcelona wamekuwa mabingwa baada ya kushinda mechi yao ya mwisho, na Madrid nao walishindwa, lakini ndio hivyo Barcelona wameshinda, manake walizidi Madrid pointi 1. Sina la ziada kwa Jumapili ya leo, nikutakia usiku mwema, endelea kutazama na kusikiliza TBC kwenye Ukweli na Uhakika. Naitwa Evans Mhando. Punde.